Yes bana, inakuwaje kama kawa? Karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Big shout out kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado ya subscribe, weza please subscribe and then turn on notification. By the way, leo na story kwake Chino. Chino. Yes bana, kupitia kipindi cha Refresh ya Wasafi TV, Chino ameweza kufunguka mengi sana na kuzungumzia kwamba asema hajawahi kumwombea mabaya mtu yoyote Chino. So Chino amesema kwamba hajawahi kumwombea mtu yoyote mabaya katika maisha yake. Hiyo story amezungumza hii leo wakati akihojiwa na Wasafi TV, ambapo amesema kwamba yeye ameweka wazi kumshukuru Mungu kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye muziki licha ya changamoto nyingi zilizojitokeza, lakini pia amesema kwamba hajawahi kumwombea mabaya mtu yoyote na hajawahi kuwa mbaya kwa mtu yoyote. So hii inarudi nyuma baada ya Chino Wanaman kuhusishwa kwamba alimwekea sumu Marioo. So baadaye tukaja kusikia Marioo pia naye aliujiwa, na Marioo akaambiwa zile mbona kama zilikuwa ni kiki, Marioo hakujibu chochote. Mara baadaye tukasikia Chino atakuja na EP yake ambayo inaitwa Sumu. Of course Sumu itatoka this week on Saturday. Ndo EP yake itatoka, EP ya Chino Wanaman ambayo inaitwa Sumu. Sasa baada ya tetesi kuwa nyingi sana kuhusiana na Chino Wanaman kwamba yeye hana baya na mtu yote na hajawahi kumtamkia mtu yote mabaya. Chino Wanaman hajaweka wazi kwamba zile zilikuwa ni kiki kumpa sumu Marioo, lakini pia Marioo pia naye alishazungumzia akasema kwamba no comment kwenye hiyo issue kwamba hajaimwekea sumu na hawana mabaya. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, alafu pia Chino Wanaman tulishuhudia pia akionyesha dinga lake kali Range Rover ambalo alionyesha. Sasa maswali yakawa ni mengi sana. Chino Wanaman, hizo pesa ambazo anazipata ni kupitia Marioo au ni kupitia shows ambazo anazifanya? Chino akazungumza akasema kwamba ni shows ambazo anazifanya ndo zinamfanya anaingiza hela na kuamua kununua Range yake. So that's the story kutoka kwake Chino Wanaman ambaye this week on Saturday anatarajia kutoa EP yake ya Sumu, licha ya kusema kwamba hana mabaya na mtu yoyote. Kwa hiyo Chino Wanaman na Marioo wako fiti, hawana beef lolote, ushanifahamu bana. Watu walikuwa wanasema wana beef, so hawana beef lolote, wako vizuri sana. Chino Wanaman, that's the story kutoka kwake ambaye amesema hana beef na mtu yoyote, yeye ni mtu peace kabisa yani.